Wa Hope Alarm TV, nipende kuchukua nafasi hii kukukaribisha katika kujifunza pamoja neno la Mungu siku ya leo. Siku ya leo tunaenda kujifunza dondoo za afya. Kwa nini tujifunze dondoo za afya? Tunajifunza dondoo za afya kwa sababu Yesu Kristo kupitia mtumishi wa Mungu Mtume Yohana katika kitabu kile cha waraka wa tatu wa Yohana sura ile ya kwanza na ule mstari wa pili anasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Kwa hiyo Mungu anapenda watu wake pamoja na kufanikiwa katika mambo yote wawe na afya njema. Mungu kwa sababu anatupenda huwa hapendi watu wake wawe na afya iliyodhorota, wawe na afya iliyoharibika. Mungu anapotupenda sio tu anatupenda ili tuokolewe tupate uzima milele, lakini pia anatupenda ili tuwe na uzima wa afya tunapokuwa katika ulimwengu huu, tungali bado tukimngoja anapokuja kutuchukua mara ya pili. Na ndio maana kuna umuhimu mkubwa wa sisi kujifunza dondoo za afya. Siku ya leo tunaenda kujifunza somo dogo na somo muhimu ambalo linasema kwamba madhara ya wanawake kuvaa viatu virefu au viatu vya mchuchumio. Madhara ya wanawake kuvaa viatu virefu au viatu vya mchuchumio. Madhara ya kwanza ambayo wanawake wanayapata wanapokuwa wakivaa viatu virefu au viatu vya mchuchumio ni matatizo ya mgongo. Matatizo ya mgongo. Na ndio maana matatizo ya mgongo yamekuwa mengi sana kwa wanawake walio wengi. Kwa nini? Kwa sababu nyakati hizi tulizonazo, wanawake walio wengi kuanzia wakiwa watoto wadogo huwa wanawanunulia viatu virefu na wanakuwa wakiwa wanavaa viatu virefu, viatu vya mchuchumio, na wanakuwa wanaendelea kukua wakiwa wanavaa viatu vya mchuchumio, na mpaka wanakuwa watu wazima bado wanapenda kununua viatu vya mchuchumio, na mwisho wa siku sasa wanapata shida za mgongo, maumivu ya mgongo yanakuwa ni makubwa. Kwa nini? Kwa sababu ya viatu ambavyo wanavivaa, viatu virefu. Lakini madhara mengine ni maumivu ya misuli. Maumivu ya misuli inaweza ikawa ni maumivu ya misuli ya miguu, maumivu ya misuli kwenye nyonga, lakini pia maumivu ya misuli sehemu nyingine za mwili. Kwa nini? Kwa sababu mwanamke anapokuwa anatembea huku kisigino kikiwa kimeinuliwa juu, maanake ni kwamba misuli yote ya mwili inaanza kupambana kufanya kazi ya ziada ili kufanya mwili ufanye kazi ya ziada, ili kubalansisha lile eneo la unyayo ili pale ambapo kisigino kinakuwa kimenyanyuliwa juu. Lakini madhara mengine ni maumivu ya mapaja. Wanawake ambao wanavaa viatu vya mchuchumio wana hatari ya kuwa na maumivu ya mapaja. Lakini madhara mengine ya wanawake kuvaa viatu virefu au viatu vya mchuchumio, wanapata maumivu ya nyonga na magoti. Maumivu ya nyonga na magoti, na hii hutokana na misuli ya nyonga kufanya kazi ya ziada ili kwenda kubalansi pale ambapo kisigino cha yule mwanamke kinakuwa kimenyanyuliwa juu. Kumbuka kwamba mwanamke anapokuwa anavaa kiatu chenye kisigino kirefu, manake anapelekea kile kisigino kinyanyuliwe juu. Kwa kinachobaki chini pale ni vidole na pale kwenye na pale pembeni mwa ule unyayo unakuta ndipo pameinuliwa juu, alafu kisigino kimenyanyuliwa juu, alafu sehemu ndogo ya unyayo ndio imekanyaga pale chini. Kwa hii inaipa shida misuli iliyoko kwenye nyonga kufanya kazi ya ziada ili kwenda kuziba pengo la kile kisigino ambacho kimeinuliwa, na hivyo hupelekea maumivu ya nyonga na magoti. Lakini madhara mengine, kuna uwezekano wa kushindwa kutembea siku za baadaye. Hii ni kutokana na misuli kufanya kazi ya ziada katika tendo hilo ambalo mwanamke anakuwa anatembea huku kisigino kinakuwa kimenyanyuliwa juu. Lakini madhara nyingine hupelekea damu kuvilia ndani ya miguu, damu kuvilia ndani ya miguu kwa sababu ya kisigino kuwa kinanyanyuliwa muda mrefu wakati mwanamke anapokuwa anatembea akiwa amevaa viatu vyenye kisigino Kirefu. Lakini pia madhara mengine ni kuvunjika kwa mpangilio wa mifupa ya vidole, hasa vile vidole vya miguuni, hasa vile vidole vya miguuni vile, kwa sababu ndivyo ambavyo vinabaki vinafanya kazi kubwa kukanyaga chini, huku kile kisigino kinapokuwa kimenyanyuliwa juu, hivyo kuharibu ule mpangilio wa ile mifupa ambayo inakuwa katika vidole vile ambavyo mwanamke anakuwa ameviforce, amevilazimisha kukanyaga vikiwa vyenyewe, huku kisigino kikiwa kimeinuliwa juu. Lakini madhara ya mwanamke kuvaa viatu virefu au viatu vyenye kisigino kirefu au viatu vya mchuchumio, kuna uwezekano wa kupata shida kwenye uzazi. Kuna uwezekano wa kupata shida kwenye uzazi. Kwa nini? Kwa sababu pale ambapo kisigino kinapokuwa kimenyanyuliwa juu, manake mishipa yote, misuli yote ya mwilini ikiwemo na misuli ya nyonga karibu na via vya uzazi inapokuwa ikitumia nguvu nyingi kwenda kupambana na ile hali ya kisigino kunyanyuliwa, inapelekea ile misuli kupata shida iliyo karibu na via vya uzazi. Kwa hii hupelekea kwa mwanamke kupata maumivu makali wakati kujifungua, na kuna wakati mwingine kuwa na shida ya kujifungua kabisa, na hii inaweza ikapelekea pia kuzaa kwa operation. Na ndio maana wanawake wengi siku hizi wanajifungua kwa operation kwa sababu misuli yao wanaiharibu, hivyo inakuwa haistahimili tena kupitisha mtoto, kwa sababu ili mtoto aweze kupita lazima misuli itanuke ili kumruhusu mtoto apite. Sasa misuli hawezi kutanuka tena kuhimili ile nguvu ya kutanuka tena. Kwa nini? Kwa sababu inakuwa imeshafanya kazi ya ziada wakati mwanamke alipokuwa akivaa viatu virefu huku kisigino kikiwa kimenyanyuliwa juu. Lakini pia na ndio maana madaktari huwa wanashauri sana wanawake wajawazito wasivae viatu virefu. Kwa nini? Kwa sababu kuna uwezekano wa mwanamke huyo kuharibu mimba, kuharibu mtoto aliyeko tumboni au kuharibu mimba kabisa. Hivyo haya ambayo tumejifunza ni ya muhimu sana, hasa wewe mwanamke ambaye unanisikiliza katika kipindi hiki. Mungu akubariki sana. Usisahau kusubscribe channel hii ili kuweza kupata mafundisho mengi zaidi. Yanaweza kuwa ni mafundisho ya afya, mafundisho ya neno la Mungu na mafundisho mengine yote ambayo tutakuwa tukijifunza katika neno la Mungu. Hii ni Hope Alarm TV, king'ora cha matumaini. Kama umeweza kujifunza hiki ambacho tumejifunza siku ya leo, tafadhali usikubali kujifunza peke yako. Share na mtu mwenzako jambo hili ili na yeye pia aweze kulifahamu. Lakini pia nikukaribisha katika masomo mengine yanayofuata. Mungu akubariki sana. Bye bye.